A family in Busia County is seeking justice after the mysterious death of their 19-year-old son 2 years ago. According to the deceased father, James Muchoki, the postmortem report was not satisfactory and there was need for relevant authorities to intervene to ensure closure.
For the family of James Muchoki, the death of their 19-year-old son still haunts them 2 years down the line. The deceased father, James Muchoki, expressing dissatisfaction with the postmortem report while calling for justice.
Another year plus 2 months plus 3 months. Leo mpaka leo hatujaipata majibu, hatujaipata kujua what had happened. Sasa ni mwaka na miezi mitatu at least, na kama basi ingekuwa kama ikifuatiliwa na ipatikane kuna mtu alihusika pia, kama ingewezekana hatua ichukuliwe za kisheria kwa sababu nafikiri si sawa tu ati ipotee na ipotee hivyo.
The family claiming that their son never died while swimming as it was indicated, but was murdered and thrown into the pool.
Ningetamani sana kama ingekuwa kuna mtu anaweza sikiliza hii maneno alafu afuatilie, tuweze kujua kwanza mtoto alikufa kwa nini, na hiyo kitu inakaa kama giza giza iweze kuondolewa, sababu mimi nimeona kesi nyingi zikitendeka hivi juzi juzi na zinafuatiliwa. Hii ya mtoto huyu wetu sijui ni kama kitu kadogo kenye kalikufa.
The family is now calling on relevant authorities to intervene and help them know what exactly killed their son.